Wanasheria kama kakaangu Alisale alikuwepo hapo, walikuja kina Mheshimiwa Zitto Kabwe, na wote tulitoka mle tukiwa tumekubaliana kwamba mswada huu sasa uende kama ulivyo. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna vipengele hapa ukiondoa kimoja unaharibu maudhui yote ya mswada mzima. Kwa hiyo ndio maana tunasema mswada huu upite kama ulivyo, kwa sababu vipengele vinabebana na kuleta maana kulingana na umuhimu wa mswada. Na hii maana yake nini? Wanasiasa wa Tanzania sasa tukomae, tufahamu kwamba nchi hii ina katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee wetu wametetea uhuru wa nchi hii, na sheria peke yake zinatungwa ndani ya bunge, sio kwenye korido za mabalozi. Tusiende kuwapotezea muda waheshimiwa mabalozi tukafikiri labda kwenye korido zao ndo zinatungwa sheria. Hapana, sheria ya nchi hii inatungwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwakumbushe tu, bado kuna wengine mpaka viatu vilishaisha soli, kila siku ubalozi huu, ubalozi huu, kuzungumzia mswada huu. Huu mswada sasa unataka vyama, misaada yote ambayo vyama vitapata, serikali ijue misaada hii inalenga kuimarisha nini kwenye chama hichi. Maana yake nini, Mheshimiwa Spika? Maana yake mswada huu sasa unakiimarisha chama. Unajua anayetunza mara nyingi kwenye ngoma ndo anachagua wimbo. Sasa ukiacha vyama vipewe pesa bila serikali kujua, maana yake wale wanaotoa pesa ndio watachagua nyimbo za kuimbwa na hivyo vyama. Mswada huu unakataa hayo. Mheshimiwa Spika, mswada huu unavitaka vyama kutambua nembo za kitaifa. Hivi kuna ubaya gani, mheshimiwa? Utambue Mwenge wa Uhuru, utambue mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Huu mswada, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanaozungumzia juu juu hawajaingia ndani. Huu mswada unakwenda kuviimarisha vyama vya siasa Tanzania, kuzungumzia mambo ya msingi ya kitaifa. Ndio maana nimesema vipengele vyake vyote vilivyomo humu vipitishwe kama vilivyo. Mswada huu unakwenda kumpa nguvu msajili. Sasa msajili alikuwa akihudhuria mikutano mikuu ya vyama vya siasa kama mwalikwa tu, lakini sheria haimtambui. Sasa anahudhuria na kusimamia demokrasia kuona inafanyika ndani ya vyama hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajabu sana. Watu wanasema oh, mswada huu unampa mamlaka makubwa msajili ya kumbana mwanachama mmoja mmoja. Jamani, kama shirikisho la mpira tu duniani linaweza, mpira una adhabu zake, una kadi ya njano, una kadi nyekundu, lakini mpira huo unakufungiwa maisha kwa shabiki ambaye atakuwa anakiuka mambo yaliyowekwa kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa mpira wa miguu unafanyika salama. Sasa itakuwa sembuse kwa chama cha siasa. Chama cha siasa lazima kiwe na sheria ambayo inawatazama wanachama, na sasa watu wajue uhuni tena kwenye kufanya mambo ya siasa haupo. Sasa tufanye kwa ukomavu, huku tukijua kwamba kuna sheria inayotuguide kuhakikisha kwamba tunatekeleza mambo haya kwa kufuata utaratibu. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nishukuru sana kwa namna ambavyo mswada umeletwa na namna ambavyo vipengele muhimu vimewekwa kama ulinzi na usalama. Watu wanapotosha, wanafikiri mswada huu unakataza mtu kulindwa. Hapana, Mheshimiwa Spika, mlinzi wa kwako binafsi wa kumwajiri kutoka group 4 ukamlipa mshahara, kitambulisho kikapelekwa kwenye Wizara ya Kazi kwamba nimemwajiri mlinzi, mswada haukatazi. Haukatazi. Hakuna mahali mswada huu unakataza mlinzi binafsi, tusipotoshe. Huu mswada unakataza vikundi vya kijeshi vya ulinzi ambavyo vilikuwa vinapewa mafunzo polini, tunavijua. Kwa hiyo tunasema mswada huu haujamkataza Mtanzania kulindwa. Naomba utulie. Tulia mama watoto, tulia. Tulia. Mimi najua huyo ni mama watoto wangu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo achana naye. Jamani, mambo ya mapenzi hayaingii kwenye chama jamani. Yeye mwenyewe kwa kuajiri mlinzi, lakini sio chama kianzishe kundi la vijana kiliite kundi la ulinzi. Hiyo mswada huu umekataza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama hapa kusema mambo ya msingi. Kwanza, mswada huu umetambua nembo za kitaifa, Mwenge wa Uhuru pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mswada huu nilitaka mswada huu usipite bila mimi kusema kwamba sheria sasa zinatungwa. Sisi ni nchi huru jamani, na wote diplomasia walio kwenye nchi yetu watu heshimu kwamba hili ni taifa huru linajifanyia mambo yake lenyewe, na hatujawahi kuingilia nchi yoyote kwenye kutunga sheria za nchi zao. Nitaka niseme kwa sababu wenyewe wapo wasikie.
Kwamba mbunge amesisitiza watuachie uhuru wetu na sisi tutaheshimu uhuru wa nchi zao, na waheshimiwa wabunge wajue sheria zinatungwa ndani ya bunge, sio kwa mabalozi. Hayo nilitaka yaeleweke vizuri, alafu mambo ya vifungu sasa nawaachia wanasheria. Asante sana, naunga mkono hoja.